Sifa ya matajiri wanafanya wanavyovipenda. They do what they like. Na hata yupo msemo unasema follow what you like and the money will follow you. Vifanye vitu ambavyo unavipenda, pesa zitakufuata. Wenzetu wamekuwa wana ndoto za kweli. Nimewahi kutizama interview moja ya Millard Ayo na mwanadada anaitwa Natasha Ogesh. Ni mwanadada ambaye aliwahi kusema kwamba yeye anapenda vile anavyofanya, licha kuwa alisomea tourism, lakini alipenda sana masuala ya makeup na models. Kwa hiyo na sasa anafanyia katika hiyo field. Basi hata wewe pia unaweza kufanya vitu vikubwa katika fani ambayo unaipenda ama kitu ambacho unachokipenda, na huwezekana kitu unachokipenda ndio kipaji chako. Basi kipaji chako ni moja ya sehemu ya kukutoa katika umaskini. Pambana na unaweza ukafanikiwa. Kujituma kwa bidii, brothers and sisters. Watu wengi tumekuwa hatujitumi, tunalala, tunaongea, tunakata tamaa, hatufanyi kazi ipasavyo. Kujituma kwa bidii ni kitu cha msingi sana. Unatakiwa ujitume kwa bidii kwa hali na mali ili ufikie malengo. Jitume sasa, jitume leo na jitume kila muda ili ufikie malengo na uongeze sifuri katika wallet yako. Sifuri katika wallet yako haiji hivi hivi tu kwa kuiongeza. Kama kulikuwa kuna 1000 ongeza sifuri itakuwa 10,000, na ukiongeza sifuri itakuwa 100,000, ukiongeza sifuri itakuwa 1,000,000, ukiongeza sifuri itakuwa 10,000,000, ukiongeza sifuri itakuwa 100,000,000. Inawezekana, lakini kwa kujituma. Wenzetu matajiri wanajituma sana, hawalali, wanaumiza kichwa kutengeza pesa, kujua idea mbalimbali, kufanya vitu mbalimbali, wapi kuna fursa, fursa is everywhere. Kwa hiyo wanatazama fursa kila mahali. Lakini sisi hatufanyi hivyo, tumekuwa tunalala, tunalalama, ni watu wa kulaumu serikali, wa kulaumu watu ambao tuliwaomba watu wazime pesa, ni watu wa kulaumu kila sehemu, tunalaumu ajira hakuna. Hapana, hizo sio sifa za kuwa mtu ambaye anataka kufanikiwa. Watu ambao wanataka kufanikiwa siku zote wanajituma, hata kukiwa kuna changamoto wanataka wafikie malengo, basi wanajituma. Na sisi tujitume. Okay, just it's okay, I think it's me Salum Simba, Fursa Mia Mia. Subscribe channel hii na like, share, comment. Kama mara yako ya kwanza ni unatizama Fursa Mia Mia, basi subscribe na like na share, na mwambie mwenzio atizame. Kuna madini mengi mtu wangu wa nguvu. It's me Salum. Bye bye.